DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari. Kamala Harris aahidi kuwa rais wa Wamarekani wote wakati mkutano mkuu wa chama cha Democratic ukifikia tamati. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi atoa wito wa mazungumzo kuhusu mzozo wa Ukraine. Na waandamanaji walazimisha kusitishwa mabadiliko ya sheria ya uchaguzi Indonesia. Habari kamili. Chicago. Kamala Harris anatoa hotuba ambayo ndiyo kubwa kabisa maishani mwake wakati akikubali uteuzi wa kuwa mgombea urais wa chama cha Democratic. Makamu huyo wa rais wa Marekani mwenye umri wa miaka 59 anaangazia matumaini na hadithi ya maisha yake, akionyesha utofauti na maono ya mpinzani wake wa chama cha Republican Donald Trump. Harris ameahidi kuwa rais wa Wamarekani wote. Kupanda kwa kasi kwa Harris kisiasa kutoka kuwa makamu wa rais wa kwanza mwanamke na mweusi mwenye asili ya Asia Kusini hadi kuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Democratic pia kuna maana bado ni mgeni kwa wapiga kura wa Marekani. Harris amekichangamsha chama chake na kuyafuta kabisa matokeo yaliyomwonyesha Trump akiwa kifua mbele katika uchunguzi wa maoni kwa kipindi cha mwezi mmoja tangu Rais Joe Biden alipojiondoa kinyang'anyironi kutokana na hofu kuwa kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 81 asingeweza tena kugombea. Wademokrat hata hivyo wanafahamu kuwa Harris anakabiliwa na mchuano mkali katika uchaguzi wa rais wa Novemba 5 ambao kama tu ilivyokuwa katika mwaka wa 2020 huenda ukaamuliwa na kura chache tu katika majimbo muhimu. Warsaw. Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk amemsifu Waziri Mkuu wa India Narendra Modi kwa kuunga mkono juhudi za kumalizika kwa njia ya amani vita vya nchini Ukraine. Tusk amesisitiza kuwa India inaweza kuchukua nafasi muhimu katika jitihada za kuvimaliza vita hivyo. Modi ambaye yuko ziarani Poland amesema anaamini mzozo huo hauwezi kutatuliwa kwenye uwanja wa mapambano. New Delhi imeunga mkono mara kwa mara suluhisho la mazungumzo kati ya Ukraine na Urusi. Kufuatia ziara yake nchini Poland, Modi anapanga kwenda katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev, ambako atakutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. India tangu jadi imedumisha uhusiano wa kijeshi, biashara na kidiplomasia na Urusi. Pia imefanya kazi kuelekea ushirikiano wa karibu na wa usalama na nchi za Magharibi kama njia ya kuweka uwiano na mpinzani wake mkuu barani Asia, China. Modi alikutana na rais wa Urusi Vladimir Putin karibu na Moscow mwezi Julai, na Zelensky pamoja na viongozi wa Magharibi wakalaani mazungumzo hayo. Gaza. Shambulizi la angani kwenye nyumba moja katika mji wa Beit Lahia kaskazini mwa Gaza limewaua watu 11. Hayo ni kwa mujibu wa shirika la habari la Kipalestina Wafa. Maafisa wa afya wamesema watu wengine 6 walijeruhiwa katika shambulizi hilo, akiwemo mwandishi habari wa eneo hilo. Msemaji wa jeshi la Israel amesema shambulizi hilo liliwalenga magaidi na kwamba jeshi bado halijajua kama kulikuwa na watu wengine walioangamia. Jeshi la Israel limesema mapigano yanaendelea katika sehemu nyingine za ukanda wa Gaza. Operesheni za jeshi la Israel katika ukanda wa Gaza zimewaua zaidi ya Wapalestina 40,000 kwa mujibu wa maafisa wa afya katika ukanda huo unaodhibitiwa na Hamas. Operesheni hizo zimekuwa zikiendelea kwa zaidi ya miezi 10 sasa. Hamas imeorodheshwa kuwa kundi la kigaidi na Israel, Marekani, Ujerumani na nchi nyingine. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Jakarta. Bunge la Indonesia limesitisha mpango wa kubadilisha sheria za uchaguzi nchini humo. Kabla ya uamuzi huo, maelfu ya Waindonesia waliandamana kupinga sheria hizo wakikabiliana na polisi. Waandamanaji walikusanyika nje ya bunge mjini Jakarta na kusababisha wabunge kuchelewesha kikao cha bunge. Maafisa walilazimika kutumia mizinga ya maji ya kuwasha na kuwatumia polisi wa kupambana na ghasia. Waandamanaji walichoma moto matairi na kufyatua fataki huku wakiimba nyimbo za kumpinga rais anayeondoka Joko Widodo. Wakosoaji wanasema mpango wa kubadilisha sheria za uchaguzi ulilenga kumsaidia Widodo kujenga himaya ya kisiasa. Bunge la Indonesia limetawaliwa na wafuasi wa rais anayeondoka Widodo na mrithi wake Prabowo Subianto. Mabadiliko hayo yaliyopangwa na bunge kwa sheria za uchaguzi yangeathiri ustahiki wa kugombea wa mpinzani wa Subianto na ule wa mtoto wa kiume wa Widodo.
Gaborone. Kampuni ya uchimbaji madini ya Canada imesema imefukua almasi kubwa ambayo ina uzito wa karibu nusu kilo kaskazini mashariki ya Botswana. Huenda ikawa ni almasi ya pili kwa ukubwa kuwahi kupatikana duniani. Almasi kubwa zaidi yenye uzito wa gramu 621.20 ilipatikana nchini Afrika Kusini mwaka wa 1905. Kampuni ya Lucara Diamond Co haikukadiria thamani ya almasi hiyo au kutoa maoni kuhusu ubora wake. Hata hivyo, kampuni hiyo imesema ni mojawapo ya almasi kubwa kabisa kuwahi kupatikana. Ilisema almasi hiyo iligundulika na kuchimbuliwa kwa kutumia kile ilichokiita teknolojia ya Mega Diamond Recovery X-ray. Rais wa Botswana Mokgweetsi Masisi alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuishika almasi hiyo. Nairobi. Kenya inalenga kujenga kiwanda chake cha kwanza cha nishati ya nyuklia kufikia mwaka wa 2034. Hayo yamesemwa na serikali wakati nchi hiyo ikijiandaa kuwa mwenyeji wa mkutano wa kilele wa Marekani na Afrika kuhusu nishati ya nyuklia. Kiwanda hicho kitajengwa katika pwani ya Kenya na tayari mpango huo unakabiliwa na upinzani kutoka kwa baadhi ya wanaharakati na wakazi kuhusiana na wasiwasi wa kiusalama na wa kimazingira. Waziri kiongozi Musalia Mudavadi amesema Kenya itajenga kiwanda hicho kufikia mwaka wa 2034 huku kinu cha utafiti kikianzishwa mapema miaka ya 2030. Ripoti za vyombo vya habari zimesema gharama ya kiwanda hicho kitakachozalisha megawati 1000 za nishati kitagharimu karibu shilingi za Kenya bilioni 500 sawa na dola bilioni 3.9. Mudavadi amesema mradi huo unalenga kuongeza uwezo wa nishati nchini Kenya, kupunguza utoaji wa gesi, wa hewa chafu ya kaboni na kutengeneza nafasi mpya za ajira. Lausanne. Emmanuel Wanyonyi alikaribia kuivunja rekodi ya dunia ya David Rudisha katika mbio za mita 800 kwenye mashindano ya Diamond League mjini Lausanne, Uswisi, katika usiku wa matokeo mchanganyiko kwa mabingwa wa Olimpiki waliorejea mashindanoni baada ya michezo ya Paris. Wanyonyi atakuwa na fursa nyingine katika mashindano ya Diamond League mjini Silesia, Poland, Jumapili. Bingwa mwingine wa Olimpiki aliyekuwa na usiku mzuri ni Letsile Tebogo wa Botswana aliyetimka katika sekunde 19.64 na kushinda mbio za mita 200. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn. Mimi ni Bruce Amani.